Ndugu mtazamaji wa kipindi chako pendwa hiki cha kuarifishana mambo mbalimbali, na leo tena tumekutana na Ustaz Shafi tukiendelea kustafidi mambo mbalimbali, lakini leo tuko katika mwezi wa Rabiul Awwali, tukiwa mwezi aliozaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Lakini kabla hatujaingia katika maudhui, mwezi huu ni mwezi wa neema, lakini kwa sehemu nyingi kama kwetu Ustaz Shafi naona kama ni matatizo
Itakuwa matatizo inshallah.
kwa sababu ukiona katika mwezi ambao kuna watu, na hili ndio utatuwekea sawa, kuna watu ndani ya mwezi kama huu kazi yao ni kukufurisha watu, kwa sababu wale wanaosoma na wale wanaosoma na wao wanafanya vitu vya hovyo katika ndani ya mwezi kama huu, kudai kwamba wanamuadhimisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na ukiangalia hata sasa hivi aina ya maulidi zinavyofanyika sasa, hebu jaribu kuelezea kiusahihi katika jambo kama hilo. Karibu Ustaz Shafi.
A'udhu billahi minash shaitani al-la'in ar-rajim. Bifadlillahi bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa radiyallahu ta'ala an sahabatihi al-bararati al-muttaqin. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna 'ilman fiqhan fid din walhiqna bis-salihin. افتح علينا بالحق فأنت خير الفاتحين، اجعلنا هداة مهتدين غير ضالين ولا مضلين، سلما لأوليائك وعدوا لأعدائك، نحب بحبك من أحبك ونعادي بعداوتك من خالفك، برحمتك يا أرحم الراحمين ويا أكرم الأكرمين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Taban tupo katika mwezi wa mfunguo sita ambao kwamba alqaulu rajih indana ndio mwezi ambao kwamba amezaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hivyo ni ada, ni desturi, takriban kila mwaka Waislamu duniani kote wanakuwa wanaadhimisha mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na hili jambo hatujalizusha sisi au halijaanzishwa na watu wa sasa ama waliopita ama namna gani, bali ni suala ambalo kwamba mwenyewe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ndiye ambaye kwamba alioanza kulifanya, ndio muassis, na yeye aliliadhimisha kwa kufunga.
Sallallahu alaihi wasallam. Ya sisi.
Alikuwa akifunga siku ya
Jumatatu.
Jumatatu ambayo kwamba ndio siku aliyozaliwa. Na mahalu shahid au maksudio ni kuadhimishwa yeye Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Maksudio ni kuhuisha dhikra, kumbukumbu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam iweze kuishi katika nyoyo za waumini.
Waumini.
Swali linaweza kuja, kwa nini Mtume hakuweka hizi hadhara kama hivi tunavyoona hivi na masahaba na vitu kama hivyo? Kwa hivyo swali litakuja, kwa nini Mtume hakufanya hili nyinyi mnafanya? Naingia sasa kwenye masala ya tarki. Naingia kwenye masala ya nini? Ya tarki. Tarki katika usul si hujja. Yani kwamba swala Mtume hili Mtume sallallahu alaihi wasallam aliacha hakulifanya si hujja, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam hakufanya mambo yote, na alifanya yale mambo ambayo kwamba ni ya misingi, na yako mambo mengine ambayo kwamba ni ya kheri mingi, kwa sababu abwabi za kheri ni pana sana. Ndio maana yake inakuja riwaya katika Sahihi Muslim, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam asema, man sanna fil islami sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha min ba'dihi min ghairi an yanqusa min ujurihi shay. Mwenye kuanzisha katika Uislamu jambo ambalo kwamba ni jema, mwenendo ambao kwamba ni mzuri, akaanzisha kitu kizuri, falahu ajruha, atapata ujira wa hicho kitu alicho kianzisha, lakini pia atapata ujira wa yule mtu ambaye kwamba atakayefanyia kazi kile kitu alichokianzisha baada yake, Wala thawabu zao hazitopungua. Yani wewe kulipwa kama mimi muasisi haimaanishi kwamba huku kwangu zitapungua. Sote tunapewa thawabu zetu sawa sawa. Vivyo hivyo, man sanna fil islami sunnatan sayyi'a, ukianzisha jambo bovu utapata madhambi yake na madhambi ya wale watu ambao kwamba watakaolifuata hilo jambo baada yako. Kuna baadhi ya watu wanafasiri hadithi man sanna fil islami sunnatan hasana, wanasema sanna ya hapa ni bimaana ahya. Hii ni tafsiri yako kwa hawa zako. Sasa hii ukisema man sanna fil islami sunnatan hasana, kwa maana ahya, kuhuisha, na huu man sanna fil islami sunnatan sayyi'atan, kwa hiyo katika Uislamu kuna sunna sayyi'a inahitaji kuhuishwa. Naam. Au huku tafasiri sanna bimaana ahya, huku sanna bimaana ansha. Ni kitu gani ambacho kwamba ni kipi kilichokufanya hii uifasiri hivi na hii uifasiri hivi zaidi ya hawa? Kwa hivyo tafasiri hizo ni tafsiri ambazo kwamba ni za kimirengo zaidi na za kimaslahi zaidi. Sasa tunakuja kwenye kadhia ya man ahya fil islami sunnatan hasana. Inamaanisha kwamba si kwamba mambo yote Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya
aliyafanya,
kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam tufahamu kwamba wakati ule ndio mwanzo yupo katika kuiunda dola nini?
Kiislamu.
Dola ya Kiislamu. Kuna vita, watu wapigwe vita, ashughulike Mtume kuandaa majeshi, ashughulike kutafuta fedha, kukusanya fedha za kuandaa nini? Za kuandaa majeshi, za kuandaa silaha, huku anahitaji baitul mali, huku anahitaji tuwe na masoko, anahitaji kujenga uchumi, mipaka ya nchi na vitu kama hivyo. Alikuwa na mambo makubwa. Tuko vizuri sana, kiasi ambacho kwamba ilikuwa hawezi kufanya hizi tafasili zote. Yaani wewe mtu wakati huo anashughulika na kuunda majeshi ya vita, ashughulike na masala ya kununua silaha, kutengeneza silaha, kufanya hivyo, atakuwa na muda shekhe kuja kuweka maulidi eh?
Tuseme
Kisha mtu huwa hakai akasema jamani, nisifieni keni sifa. Watu ndo wanaweka
kutokana na mambo aliyofanya,
kutokamana na mambo aliyoyafanya. Kwa hivyo kwa muktadha kama huo ilikuwa haiwezekani mambo yote mtume kuyafanya, na ndio maanake ulama wanapokuja kueleza haya mambo ndo wanasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kuto kufanya kitu kuna sababu kadhaa wamezitaja ulama, zaidi ya sababu 8 ambazo kama zilimfanya Mtume sallallahu alaihi wasallam baadhi ya mambo kuto kuyafanya. Kuna baadhi ya mambo Mtume hakuyafanya kwa sababu yeye mwenyewe tu hana hobi nayo, kama ile aliletewa dhab mashwi kama ilivyokuja katika Sahih Bukhari. Kenge aliletewa ikiwa imefanya imechomwa vizuri, kaletewa, akauliza hii nini? Kaambia ni dhab, ni yuru ya Rasulullah. Akasema lam yakun bi ardi qaumina faajiduni aafuhu, akasema hii nyama kule kwetu haikuwako, kwa hivyo ndo manake mimi nikiona na naiona kinyaa, ajiduni aafu, naona kinyaa. Katika Sahih Bukhari. Khalid bin Walid alikuwa pembeni pale, akamwambia ya Rasulullah, nipe mimi nile, kama huli kama nasikia kinyaa nipe mimi. Khalid bin Walid akaichukua akaipiga vizuri sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameacha, Khalid amefanya. Sasa ingekuwa kila tarki kwamba kila alichokiacha Mtume hakifai, hii ingekuwa inafaa kuliwa? Kwa hivyo hapa ulama wasema yako mambo mengine Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuyafanya ni kwa sababu mengine kama hivi hana hobi nalo.
Tuseme Ustaz Shafi, kwa kufupisha katika hilo kwamba hakuna hoja kwamba hakufanya likawa ni sababu ya uharamu.
hili Mtume hakulifanya, La, hiyo haipo.
hiyo haipo kisheria, Na ingekuwa hivyo pia ingedhikika katika dini.
La, ingekuwa kuna haraj, kuna uzito,
ungeweza wachache sijui usingeweza kabisa, Hata kwenye dunia sasa hivi tungeshindwa kufanya vitu vingi.
ingekuwa kuna haraj. Sasa tunarudi kwenye suala hili la maulidi. Waislamu katika mwezi kama huu kote duniani wanakuwa wanaadhimisha mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na katika mwaka huu bwana, katika mambo ya ajabu shekhe, subhanallah, hao huko Saudia kwenye kitovu cha Uwahabi washaanza kuadhimisha maulidi, unajua?
Nimeona zile wafanya,
yaani wamefanya kwa sura nyingine, lakini haya hayo maulidi, kwa sababu lengo ni hilo hilo, ni kumtangaza Mtume Kiongozi mkuu wa misikiti miwili ya Maka na Madina ambao kama ni Abdurrahman Sudais Ameweka programu ya mwezi mzima ya kuelezwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, upole wa Mtume, huruma za Mtume, akhlaqi za Mtume, kadha.
sallallahu alaihi wasallam.
Imepangwa hiyo ndio programu ya mwezi mzima. Limadha yani bidhabt fi shahr Rabiul Awwal? Kwa nini hii programu iwekwa bidhabt Rabiul Awwal? Kwa nini haikuwekwa Safar?
Kwa sababu ile taadhim,
Kwa sababu ni kuadhimisha mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
kwa aina ambayo nyingine.
Aina nyingine, sisi hatupingi mtu labda ukaadhimisha kufanya mihadhara ya sira au ya kuwakusanya watu kama vile wanavyokusanya watu pale msikitini, mkawa mnawasomea sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na mwenendo wake. Hatupingi kwa sababu lengo ni hilo hilo. Unapokuja katika barzanji unasoma nini kwenye barzanji?
Sira ya Mtume.
Ni sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kadha, wakana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana yuhibbu alfuqara wal masakin wa yaakulu ma'ahum wa kadha. Hiyo ndio maulidi. Kwa hivyo sasa tunaporudi kwa ndugu zetu hawa ambao kwamba wenye kupinga hizi masala ya maulidi. Asif, watu wengi hawapingi kwa elimu. Kwa masikitiko, watu wengi wenye kupinga maulidi hawapingi kwa elimu, wanapinga kwa hawa. Unajua kitu kabla hujakipinga lazima ukielewe kwanza. Mtu anamuuliza maulidi unaijua? Akwambia maulidi ni haram au maulidi bid'a. Hiyo ni hukumu ambayo kwamba umeitoa.
Niko
Tuambie kwanza nini
maana ya maulidi.
arifisha kwanza. Ulamai wa mantiq wanasema wa indahum min jumlati almardudi an tudkhala alahkamu fi alhududi au an tadkhula alahkamu fi alhududi. Anasema hivyo katika Sulam al-Munawraq fi ilmi almantiq. Katika mambo ya aibu kwa ulama almantiq, kwa manatika, ni mtu kuingiza taarifu
Hukumu.
katika hukumu. Hiyo ni hukumu. Toa kwanza taarifu. Ukishatupa taarifu, ile taarif definition ndio inayotuongoza kufikia kwenye hukumu sahihi. Tasawur iliyotimia shuruti zake ndiyo ambayo kwamba inakupa nini? Tasdiki ya sawa sawa. Kwa hivyo tupe kwanza tasawuri ya maulidi ni nini,
Ni tasdiki hiyo.
ili tasdiki iwe njema, kwa sababu tusipopata tasawuri hatuwezi kufika kwenye tasdiki. Tapata maulidi ni watu kujumuika, kasoma Qur'ani, kamsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakaeleza sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kukapigwa matwari, watu wakasoma dua, wakapeana mawaidha. Hii ndio maulidi kiujumla, kwa maana ya hadhara hizi. Maulidi kwa maana ni hizi hadhara, ndio hivyo. Sasa kabla hatujatoa hukumu, lazima tualiji kitu kimoja kimoja. Ni kipi katika hivi ambacho kwamba ni haramu?
Tuseme unakuja katika lengo kubwa kwamba wanaopinga maulidi kwamba ni wao watu ambao hawapingi kwa maarifa, ni watu wanaopinga kwa
Naam, hapingi kwa elimu, wanaongea kwa hawa, kwa sababu ndo hapo tunarudi sasa, tunaeleza njia kupata maulidi ni halali au ni haramu. Lazima tuzungumzie kitu kimoja kimoja. Je, shida ipo katika kukusanya? Yani shida ipo katika kuvikusanya kwa pamoja, na hiyo dalili iko kwamba hivi vitu vikusanyikana kwa pamoja haifai. Yani kama sasa hivi mfano wake ni mfano labda pilau. Ushaona? Pilau labda ni mchele, ni maji, kuna chumvi, kuna viungo vile, kuna nyama, kuna kadha. Kimoja kimoja utuambie yafaa ni halali. Tukuvikusanya ikawa pilau, ukatuambia haramu.
Haifai.
Itakuwa huna vipimo, mawazini ambazo kwamba vilivyonyooka, huna vipimo, huna kipimo ambacho kwamba kilichonyooka unachohukumu kwacho vitu, isipokuwa unahukumu kwa hawa nafsi ambazo kama ziko katika nafsi yako.
Tuseme hawa wanaopinga na wanaona kabisa wanafika mbali mpaka kwa kufurisha, na wao wanaamini kwamba mtu anayesoma maulidi yani ninafuata yule anayekunywa pombe.
Asif, hizo ni ideolojia za kifarauni ambazo kwamba wanapeana. Juzi moja nilialikwa katika maulidi Lushoto, na mimi ndio nilikuwa mgeni wa heshima katika hiyo hadhara, na lile lilipostiwa katika mitandao. Mmoja akatoa maoni akasema, yani unaalikwa katika maasi unaenda, alafu unajitangaza kabisa Anasema ni afadhali ungetafuta mwanamke ukazini naye kuliko huko ulipoenda, waliyadhu billah. Angalia hawa watu jinsi walivyochezewa na shetani na Ibilisi. Zinaa ambayo kama ni haram bilqata, utaweza kulinganisha na kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam? Sheikh, hadha kufru binisba ala fikra, huu ni ukafiri kabisa. Kusema mtu alioenda maulidini ni sawa mtu, ni afadhali mtu alofanya alozini. Hadha kufrun mukhrijun min almilla, hadha kafir, huu ni ukafiri Sheikh.
Kwa sababu
Sheikh, hadha yuadhimu an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Aende yani hivi wataka kuwaaminisha watu kwamba mtu ataenda kuadhibiwa siku ya Kiyama kwa sababu alikuwa anamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam?
Kwa imani yao. Kwa imani kama mtu akiwa anazini ana afadhali kwa wao, kwa sababu unazina ni haramu.
Yani ana afadhali kwa wao, Kwa hivyo wao wanazini, wanalawiti, wana nini, wasema sisi tuna afadhali kuliko hawa watu wa maulidi.
Wana takhfifu kubwa.
Kwao haya mambo hayo si ishu kwa kuzini, kulawiti, kufanya chochote. Kwao ni mambo ya kawaida tu.
Nafuu tu usisome maulidi.
Usisome maulidi tu. Na ndio lile yule shekhe wao Barbahari Khabith katika kitabu Sunna anasema mtu akiwa mtu wa sunna, yani akiwa katika mirengo yao, wanapoizungumzia sunna, sisi ni watu wa sunna, si sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu hakuna anayepinga sunna. Sunna anakusudia mtu mwenye mirengo yao,
Aliyoko wao.
Ehe, ndo mtu wa sunna huyo. Mtu akiwa katika mrengo wao, asema akiwa fasik, akiwa muovu, akiwa vyovyote atakavyokuwa, anasema suhubiana naye hakuna shida. Lakini anasema mtu akiwa mtu wa bid'a, yani asipokuwa mtu wa mirengo yao, akawa ni mtu wa ibada, akawa ni mtu wa zuhdi, ana kiamu, ana nini, ana nini, lakini ni mtu wa bid'a, anasema huyu usisuhubiane naye. Anasema mtu ukisubiana na mtu wa bid'a, yani mtu asiyokuwa wao ukisubiana naye, anasema Mwenyezi Mungu anaporomosha amali zako. Haya maneno yapo katika kitabu Sunna cha Al-Barbahari, ndio uone hajm, ukubwa wa yale mafunzo ya chuki na upotoshaji yaliyoko katika watu wa grupu kama hili.
Tuseme wanafundishwa chuki kama vile Viyahudi vile vinavyokuwa kanachukizwa kwamba Waislamu ni watu waovu.
Naam. Yani taban ala fikra, yani hakuna tofauti baina ya misingi ya Uyahudi na misingi ya Uwahabi taban wa Salaf.
Wako hivi.
Ni misingi yao ni mimoja.
Ni kitu kimoja tu.
Yani unashangaa hivi huyu mtu Barbahari hadha kana musliman au kaifa? Yani vipi utakuja tu utamwambia mtu ukisubiana na mtu wa bid'a Mwenyezi Mungu anaporomosha amali zako? Nani alokuambia? Kwa sababu haya ni mambo ya ghaib. Ihitaji nasi so.
Hakuna nasu wala nini.
Story tu.
Kasema. Kaamua kusema hivi.
Story tu. Shekhe kanena.
Au ndio ijtihadi, hata ijtihadi lakini ina dalili.
La, wacha dalili. Ijtihadi na mawatini yake. Si kila sehemu inaingia ijtihadi.
Kweli.
Naam, ijtihadi na sehemu zake.
Sasa hapa hakuna hata ijtihadi tu.
Hakuna masala ya ijtihadi hapa. Bali ni hawa nafsi peke yake.
Sasa lakini Ustaz Shafi, kwamba kifupi unaona kwamba hawa jamaa ukienda kiasili ni watu ambao tu kama tulivyokuwa tukisema darasa zilizopita, ni watu ambao walioandaliwa kwa ajili ya mambo haya.
Naam, wa ala fikra, na ndio manake hata mijadala nao shekhe haina natija.
Kwa sababu hata ukatoa dalili kabisa akaona hivi wachache sana.
Yani kwa sababu hawako kwa ajili ya kujua wala hawako kuitafuta haki, wao wako kutangaza misimamo yao. Kwa hivyo mweleze hujja zote za mashariki na magharibi, mwisho wa siku hawezi kuikubali haki, la yaatarifun. Kwa hivyo hata mijadala nao ni mijadala ambayo kwamba ni aqima, ni tasa, la tuji.
Tuseme Ustaz Shafi
Ndio maanake sisi tunawapuuza tu,
ni kupoteza muda na ile mijadala na wao ni kupoteza muda ule, kwa sababu ile kuna aina ya watu ambao unaweza kufanya nao mijadala
ni kupoteza muda. Naam, ni kupoteza muda. Naam, kuna watu ambao kwamba ukijadiliana nao inaleta natija, kwa sababu mtu ambaye kwamba yani yupo kwa ajili ya kutafuta haki, atafuta ukweli, ukimfikisha katika usawa atakubali, hadha la basa.
inaleta natija.
Lakini mtu anayekwambia kwamba shekhe, wewe niletea hujja zote utakazozileta, kauli ni hii peke yake. Sasa huyu mtu anabishana naye,
Ile andhartahum am lam tundirhum, sasa hao ni kupoteza muda.
la yuminun. Qurani ishamaliza, uambie usiwaambie, Wao wako pale pale.
Afu katika kuna kitu ambacho kinachonihudhurikia labda Ustaz Shafi, unajua hao makafiri hawa maadui, mfano kilichotokea sasa hivi Irani, unajua katika ule mlango wa Hormuz ule ulivyoshindikana kufungukwa, yani Trump amejitahidi imeshindikana.
No. Hormuz, no. No.
Sasa hivi ameenda kutumia mbinu nyingine ya kuunda NATO ya Kiislamu, na walichokitahidi pia afwan, katika Uislamu wameangalia mbinu zote za kuchafua Uislamu hakuna, wakaamua katika njia ya ikhtilafu ambayo watawatumia hawa wajamaa na masala ya jihadi, wakawatumia hawa jamaa.
No. Na no.
Naona ndo kama vinaoana vile
Vinaendana sawa sawa na ile NATO kwa sababu imeundwa pale pale katika mji wao mkuu wa Saudia.
na ndo vilivyo.
Na unajua baada ya hapo juzi Trump amesema nimetia saini, nimekubali.
Ile NATO yao
Sasa wewe makubaliano ambayo kwamba
ya Uislamu.
signature Trump inaingia wapi? Signature Trump inaingia wapi? Saini ya Trump inaingia wapi? Lakini unajua hao maskini ya Mungu ni kondoo tu hao, hawaelewi. Ojo Kiislamu kadha wa kadha, sababu wajua ni makondoo tu, la yufakirun.
Tuseme hiyo ndo changamoto kubwa
Yani lengo lao ni kutoa silaha za Waislamu kuelekeza kwa maadui, waelekezeane wao kwa wao. Yani badala ya kupambana Marekani yeye moja kwa moja, sasa amewaingiza hawa makondoo ili wapambane kwa niaba yake na watu wake.
ili waweze na hapo Ustaz Shafi, kwa kumalizia, kwa kufunga hii upande, hata kuna fatwa moja ile Sheikh Walidi ana hisi kama unaionaje na wewe
Shekhe,
ile ya kusema kwamba swala la hija pia ingetosha Uislamu kwamba wahiji mara moja tu, mara mbili, wanaofaidisha ndio pesa zinazotumika
kwa kweli mimi suala la hija, mtu ukisha hiji hijjatul islami hauna haja tena ya kwenda Maka, kwa sababu shekhe, hizi pesa ambazo kwamba wanakusanya huku na kule ndio hizo wanazotumia shekhe kwa huo Uislamu wenzao, ndio hizo zinazotumika kuupa nguvu ukafiri, ndio hizo ambazo kwamba zinazotumika kufanya hizi show zinazofanyika sasa hivi Jidda.
kwa huo Uislamu.
Wanawake wanaitwa kutoka huko wanaenda kutumbuiza Jidda wakiwa uchi, ndio hizi pesa zenu mnazopeleka.
Hija kila mwaka wana
Kwa hivyo Muislamu ukishaenda hija mara moja, basi pesa ulizokuwa nazo saidia, jenga msikiti, jenga madrasa. Watu wana mahitaji mingi huko ambao kwamba tuko nayo shekhe, unaenda kuwapelekea wale washenzi pesa za kazi gani shekhe?
ili wazidi kuangamiza Uislamu
Mtu ukishahiji mara moja, ukishafanya umra mara moja katika umri wako, intaha almawdhu. Ziko amali nyingi ambazo kwamba hizo pesa zako lau utazitoa ndani yake una kheri kubwa na utapata thawabu nyingi.
na kheri kubwa
Kuna sadakati ambazo kwamba ni jaria, ukaja ukatujengea madrasa, thawabu kubwa shekhe utapata.
kuliko hii ya kwenda kuwa
Ukaenda ukajenga mustashfa, hospitali, watu wakatibiwa pale wakasaidika, utapata thawabu kuliko hizi masala ya kwenda, kwa sababu siku hizi imekuwa ni kama fashion shekhe.
Watu wanaenda pale wana
Mtu anaenda hija umra kila mwaka, kwani umekuwa agent wewe?
ndio sasa changamoto kweli.
La la la, mushkil.
Lakini Ustaz Shafi, kufunga hili la nani la hawa jamaa zetu, tunakuja kugundua kwamba ni vibaraka na pia pengine na wale watu ambao wanaofuata ni wana matatizo pia ya kiakili, saikolojia.
Yani ala fikra ni watu ambao kwamba wanafuata tu, wala hawana nafasi ya kutumia akili zao wala fikra zao, na wanatahadharishwa kabisa kutumia akili.
Kama kawaida
Wanaambiwa dini yao ni dini ya makondoo tu, ni kufuata tu.
ulokole kwamba utakachoambiwa na
Ni ulokole mambo sasa, kile unachoambiwa ndo hicho hicho, wakati dini ya Allah tabaraka wa taala inahitaji nini?
okay.
Inahitaji akili. Afala yanzuruna ila al-ibili kaifa khuliqat wa ila as-samai kaifa rufi'at wa ila al-jibali kaifa nusibat. Hakuna akili bila dini shekh, eti hakuna dini bila akili.
Bila akili.
Akili ni dini, dini ni akili. Hakuna dini ambayo kwamba haitaki akili. Ndio maana mtu hata hiyo mukallaf katika sheria lazima uwe ni aqil, na katika ibada zote kuna sharti nini ya akili. Asiyekuwa na akili haingii katika, ghairu mukhatab bi ayi ibada,
Ni kwa sababu ile hata angekuwa ametawadha akatokwa na akili hana udhu.
hana udhu, hana udhu.
Tuseme atawa basi kama watumia akili kwenye Uislamu wana changamoto kubwa sana.
La, wana changamoto kubwa my friend.
Lakini pia Ustaz Shafi, kwa kumalizia, pia kuna ujumbe wa kutoa kwa hao pia wanaosoma maulidi.
Kadhia ya watu wenye kusoma maulidi, wallahi nafikiri kwa upande wangu mimi naweza kusema nimeaddaitu al-amana, nimetekeleza amana kwa sababu ni takriban zaidi ya miaka 4 sasa nikiwa hili swala lipigie kelele. Nimeandika, nimesema, nimehutubia, nimehubiria ya kwamba tunapozungumza suala la maulidi na watu wetu wa maulidi, hatuzungumzi jumla jamala. Unajua mushkila ulioko, yani hili suala la kimirengo na kimakundi ndio suala linalotuumiza, ya kwamba mtu kama hayupo kwenye mirengo yako hata afanye juzuri gani wewe humkubali. Ndio taasubi yenyewe. Ukisikia taasubi ni hiyo. Ukisikia taasub ni hiyo. Taasub ni kwamba ni kuwashika watu wako hata kama wakiwa ni wabaya au wapo katika makosa, na kuwachukia au kuchukia kitu ambacho kwamba hakiko katika mirengo yako hata kama Hiyo ndio taasub, na ni kitu ambacho kwamba katika Uislamu haifai.
ni kizuri.
Kwa hivyo sisi nao watu wa maulidi tuna tatizo moja. Tatizo ni kwamba ikiwa mtu ni wa maulidi, hata kama akifanya jambo gani Hakuna haja asikosolewe, asirekebishwe, wa ila itakuwa ni adui wa mtume wewe, hata si adui wa wao, utakuwa ni adui wa mtume, wapiga vita Uislamu.
hakuna haja ya kukosolewa.
Sasa kwa sababu ya kuwekwa falsafa kama hizo za kishetani, ndio watu sasa, kwa sababu wameinuka katika falsafa kama hizo, wamekuwa ni zoazoa. Zoazoa kwa maana hawana mizani za kuyapima hayo mambo. Yaani tunapozungumza maulidi au tunapozungumza ibada yoyote, bighadhi nadhar an sihhati tilka alibada, kuna kaifia. Ndio maana yake katika kila ibada kuna kaifia, si kujifanyia tu. Ndio maana yake hata katika swala mtu unaweza ukaswali ukawa una rukuu, una sujudu, unafanya nini, tusali. Na huyu mwingine naye ana rukuu, ana sujudu, anafanya nini, lakini huyu kaambiwa ameswali, huyu kaambiwa hajafanya nini, hajaswali. Ndio ile hadithul musii salatahu katika sahih. Yule mtu amekuja akaswali mbele ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Baada ya hapo anaenda kumsalimia Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamwambia irji fasalli fa innaka lam tusalli, rejea ukaswali, wewe hujaswali. Si swali vipi wakati mtu ameinama, amerukua, amefanya nini, lakini Mtume anamwambia irji fasalli fa innaka lam tusalli. Kwa hivyo kadhia si kuswali, kadhia si kusoma maulidi, kadhia ni kaifia, unaswali vipi na huku unasoma vipi maulidi. Kwa hivyo Mtume kuikataa ile swala yule bwana hajaikataa swala, amekataa kaifia. Kwa na sisi tunapopinga kaifia fulani za maulidi, hatupingi maulidi, tunapinga kaifia, Si maulidi.
si maulidi.
Tunapozungumzia matwari na mazefe, hatupingi twari na zefe. Hapo ndipo watu wasipotuelewa, maskini ya Mungu. Sema wapinga maulidi wale, wapinga twari. Hatupingi twari, hatupingi zefe, hatupingi maulidi. Twapinga baadhi ya kaifia. Tusema watu wasome maulidi, wapige matwari, wapige zefe, lakini lazima kaifia zile namna tunazozifanya zile ni kaifiyati ambazo kwamba muwafiqa lisharia. Lazima katika maulidi tufuate adabu. Awalan, kuwe hakuna ikhtilat, hakuna kuchanganyikana baina ya wanawake na wanaume. Al-ikhtilatu fil islami haram. Kuna baadhi ya watu wasema mbona kule Maka watu wachanganyikana katika tawafu, na baadhi ya watu wajitetea hivyo. Maana kuna watu hawakubali, yani ukiwaambia swala ikhtilat, kwambia kwani watu kuchanganyikana kule Maka katika tawafu, nani aliyokuambia kwamba ni kibali cha uhalali? Sisi tunasema ile ikhtilatu katika tawafu ni haram, na auliyaul umur, wale watu watawala kule wanapata dhambi ya kile kinachofanyika pale katika Al-Kaaba.
Lakini Ustaz Shafi, ukiachana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuna mtu ambaye sasa hivi anaweza akaiharamisha halali ya Mtume na akahalalisha haramu ya Mtume.
La.
Sasa ile nani kasema kwamba kuna kipimo kwamba watu fulani wakifanya hichi kitu kinakuwa?
Hapo ndio suala.
Ndio ile kipimo cha kuitambua haki, i'rif alhaqa ta'rif ahla au arif albatila ta'rif ahla. Hapo ndipo watu walipokosea, hawana kipimo cha kuitambua haki, bali wao wanaijua haki kupitia watu.
Watu.
Utapotea tu. Sasa tunarudi katika sulbul mawdhu. Hatutaki ikhtilat, ikhtilat haram. Maana baadhi ya maulidi unakuta hapa kuna wanawake, hapa kuna wanaume. Hatupingi ijtimaa. Unajua ijtimaa na ikhtilat tofauti. Ikhtilat ni watu kuchanganyikana, wake na ume, kama hivi tulivyokaa hapa. Ijtimaa ilikuwako hata wakati wa Mtume, wanaume waketi mbele huku katika swala, watoto wadogo, kisha wanawake nyuma.
Wanawake.
Hakuna la basa. Wanawake wakatengea sehemu yao, wanaume wakatengea, la basa. Na wewe mwanaume naye unamruhusu mke wako kwenda maulidi au ukhti yako, lazima uangalie ametoka katika sampuli gani. Si mwanamke aenda maulidini aingie kwenye dressing table pale ajipara kweli kweli. Wewe enda maulidini wajipara nini?
Siku hizi wanawake hata ukiimba vizuri anaenda kukutunza.
Anaenda kukutunza. Haya mambo hayapo shekhe.
Lakini
Na nguo pia zile mavazi anazovaa ziwe ni hijab shar'i, isiwe ni masala ya manguo ya kushika mwili. Kuna hizi abaya almaluna, hapana.
Lakini Ustaz Shafi, kiukweli tukienda katika uhalisia bila kupapasa, katika maulidi ambazo zinakuwa ni maulidi ambazo zenye natija ni chache mno. Kiukweli, yani kiukweli,
Kiukweli maulidi ambazo kwamba hasa ambazo kwamba zinaswihi kuitwa ni maulidi ni chache sana.
maulidi.
Na lau hata Mtume sallallahu alaihi wasallam atahudhuria katika baadhi ya hizi maulidi, hao wenye hayo maulidi atawachapa viboko wote, kwa sababu hata ile namna ya kucheza unakuta vijana wa kiume wajivunja vunja shekh kama wasichana shekh.
Hamna.
Haya mambo la la la, ni ukhanithi shekh,
Yaani kama mambo ya kihanifu. Kwa sababu ukifuatilia kipindi hicho watu walikuwa ile athari ya maulid, watu walikuwa kisilimu, wakiingia kina
kwa sababu naam, watu walikuwa wakisilimu maulidi yaliyokuwa wakifanyika riadha kule ya Al-Habib Saleh, watu wakisilimu, kwa sababu lengo la maulidi ni aswaliwe Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu wapeane mawaidha, ielezwe sera ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Lakini siku hizi
Lakini maulidi sasa hivi imebadilika. Maulidi imekuwa ni watu wanakaa pale wanapiga vinanda, wanapiga maazifi hayo, maudi manini, yani imekuwa ni vurugu mtindo mmoja, lakini pia na hawaambiliki. Lakini pia maulidi yamegeuka kwamba ni majukwaa ya siasa. Yani hadhara ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni maulidi, azungumzwa na Mtume. Kichwa cha hadhara nani? Ni Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ndio shakhsia kubwa katika ile hadhara, si ndio?
Sallallahu alaihi wasallam.
Na watu ambao kwamba wanatakana waiongoze ile hadhara wawe ni ulama, alulama warathatul anbiya, kwa sababu hafla ya mhusu Mtume.
Watu
Wasikia hafla ya maulidi, utasikia mgeni rasmi ni mkuu wa mkoa fulani John Peter. Sasa kuna alaka gani baina ya John Peter na maulidi?
na maulid.
Si jukwaa la siasa my friend.
Kwamba
Hivi wewe ushawahi kusikia kwamba kuna mkutano wa hadhara wa chama fulani sehemu fulani, mgeni rasmi atakuwa ni Sheikh Shafi Basalim As-Salimi?
yaani unaona kabisa maisha yetu tunajidhalilisha.
Na hatujitambui, sio kujidhalilisha, hatujitambui.
Maisha yetu tunajidhalilisha. Kwa sababu ile kufahamu maukifu yako, rahimallahu.
Man arafa qadra nafsihi au man arafa nafsahu,
Kwa sababu sasa ile unakuta Ustaz Shafi hata mtu hatujali hata huyo Muislamu, lakini mwanasiasa hajasoma anakuja kuwa mgeni rasmi, ataongea nini?
hajasoma hajui chochote, inahusiana vipi? Kwa sababu bado tunarudi huko mafasik. Kuna watu ni mafasik, kuna watu ni mafasik waonekana mathalan hadharani wanadhihirisha maasi wazi wazi, na sote tunajua hatari ya kudhihirisha maasi ni katika wale watu ambao Mwenyezi Mungu hafanyi nini?
Hafai. Hapo.
Hawasamehe, si ndio?
Kabisa.
Kullu ummati muafa, watu wote watasamehe isipokuwa wenye kufanya kudhihirisha maasi. Kuna watu ni Waislamu lakini fusaq,
Wale wafai atakuwa waliondoa.
ni wacha walioondoa. Shahidi hafai kuwa shahidi hafai, ni fasik. Mtu aonekana wazi wazi anatembea na wanawake
Anafanya vitu vya kunywa pombe.
na yani sio kwamba ni wanawake mke wake, Mwanamke hawara wake na mwenyewe abainisha kwamba nimechukua huyu naenda kufanya hivi. Mtu aonekana wazi wazi yuanywa pombe, mtu yuonekana wazi wapi yuko sehemu za kamari, alafu kesho mtu kama huyu ni mgeni rasmi katika maulidi. Je, kweli hapa hizi ni hadhara za Mtume au tuna mambo yetu?
Ile
Kuna watu wafahamika ni vinara kwenye kamari katika nchi hii, wafahamika kabisa, fulani ni kinara wa nini, wa kamari. Kesho wamkuta jukwani katika membari kinara cha maulidi ameshika maiki eti naye wahutubia Waislamu. Wewe utawaambia nini Waislamu? Una nini la kutuambia wewe? Una mawaidha gani ya kutupa wewe? Kuchwa washinda kwenye kamari, Sheikh, unalala unaogelea kwenye kamari. Nani asiyojua uharamu wa kamari? Wewe utakuja kutuambia nini?
Tuseme
Ndio maana hizi hadhara mimi siendi. Na hadhara mimi mtu hata akinialika lazima nijue mtindo wa hadhara ukoje. Hadhara kama haiko vile inavyotakikana, hata hiyo nimealikwa na nani, siendi.
Tuseme Ustaz Shafi, pia kwa hapa Tanzania maulidi ni chache za Mtume, maulidi ni chache,
Kwa kweli maulidi za Mtume, hadhara za Mtume za kuhesabika kwa vidole.
ni chache. Alafu pia kuna zingine hazina ikhtilat, lakini zina yani kama jukwaa ya siasa, mfumo wake.
Ule mfumo ndo huu tunaozungumza hapa, kwa sababu yanayoharibu maulidi sio ikhtilatu peke yake.
Kuna mambo mengi.
Ikhtilatu unaweza kusema sasa hivi imebaki ni hadhara chache sana za huko vichochoroni huko, lakini hadhara nyingi rasmi ikhtilatu haiko, lakini ule muundo, yani badala kinara pale cha maulidi kipambwe na ahlul ilm, kipambwe na duat, kipambwe na mashaikh.
Lakini sasa hivi kwa sababu
Ushaona? Unajua hadhara ya Mtume sallallahu alaihi wasallam maulidi ni sehemu ambayo kwamba ya kuwakurubisha watu kwa Mwenyezi Mungu, kuwapeleka watu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuwapa watu athari.
na watoke na athari.
Unajua shekhe, kuna watu wakionekana tu hivi, kwa mfano mtu ukimwona tu Shafi, kuna vitu ambavyo kwamba vinakuhudhurikia kwenye kichwa chako, yani ile mtu tu tayari, yani mtu mwenyewe ile shakhsia ya mtu tayari inaongea, kuna body language, si ndio? Ile mwili wake mwenyewe ukimwona tu anaongea. Na kuna watu ukiwaona tu unaona mpira, unaona kamari, unaona pombe, unaona umalaya, unaona hivi
Ule msemo wa Kiarabu sisi unasema ashay'un bi shay'in yudhkar.
yudhkar. Naam. Ukimwona tu mtu tayari. Sasa zile sura mnavyoziweka katika vinara, mwataka kupeleka ujumbe gani kwa jamii?
Kwa mimi ukiniuliza mfano tafsiri unaonyesha kwamba watu kama wale wakiwa wanapata nafasi kubwa inaonyesha maisha hawana thamani, kitu cha kwanza.
Naam. Naam.
Alafu kitu kingine, mtu akiwa na pesa kwenye jamii ya Kiislamu sasa hivi utapewa nafasi yoyote, hata kama utakuwa vipi, yaani haijalishi.
Hata kama ukiwa vipi. Hata kama ukiwa vipi. Haijalishi.
Inawezekana mtu akawa na ilmu kubwa, lakini akaja mtu ambaye ana pesa fasik, ila anapewa nani?
Fasik. Nafasi kubwa. Ndio hivyo hivyo 100%, wala sikupingi. Yaani shekhe, tumekuwa ni zoazoa nakwambia. Tumekuwa ni hasa watu wenye pesa na vyeo.
Sasa
Sisi tumekuwa ni zoazoa, tukusanya tu. Sasa Sheikh Ali ala fikra afwan, yani mtu ataka kumwandika Shafi Basali, aache kuandika hapa ndani, aache kuhakiki, aache kuandaa durusi, aje kwenye hadhara yako ya Maulidi. Anakuja kufanya nini kwenye hadhara ya Maulidi? Anakuja kuwa mpenzi msikilizaji wa fasiki mmoja hivi, mbwa mmoja hivi.
Afu wale ndo wanapewa nafasi,
Yaani unakuta wale mashekhe maskini ya Mungu, mashekhe wengine duat kabisa, unakuta wamekaa kule kwa awamu, kwa watu wa kawaida kule, kwenye viatu kule.
afu wale ndo wanapata
Alafu yule fasiki kwa sababu ako na pesa, ana cheo, ndio yupo kwenye kinara pale juu. Alafu yule ndo anapewa spika ya kukuhusia wewe shekhe, ambapo kwamba kuanzia asubuhi mpaka jioni, maskini ya Mungu, washinda kusoma na kufanya na kusomesha.
Fundisha
Mvi zimekutoka kwa kusoma na kufanya na kusomesha. Wewe uko kule,
kidume ndo kinaunguruma.
kidume kinaunguruma na kimetoka kasino jana usiku. Kidume kiko kwa membari kinaunguruma.
So, mi kuna kitu ambacho huwa najifunza hata kwa wasio kwa Uislamu kizuri kule, hata kama mtu atakuwa ni rais, kama akiingia kanisani ile, kuna saa zingine anapewa nafasi kule, sio kule kwa
Hii nimependa sana. Ala fikra, hicho ni kitu muhimu sana umegusia. Kwa wenzetu, uwe rais, uwe waziri, kwa sababu ile si mamlaka ya kisiasa Maulana.
Upo katika mamlaka ya kinini? Ya kiimani. Wewe ukiwa waziri, kwa mfano ni Muislamu, maana yake kwenye siasa huku wewe ni kiongozi, lakini ukija msikitini wewe ni maamuma, sio muumini tu.
Muumini wa kawaida.
Ni nani?
Maamuma.
Ni maamuma. Ndio maanake wewe hata ukiwa rais, ukiwa nani, anayekuwa membarini kuswalisha kule kwenye kibula na ni imamu tu, asiyokuwa imamu wote mnapanga safu moja huko. Ndio maana utakuta rais, maruusi msikitini wote wamefanya. Sasa ile ndio kanuni ya mfumo wa kiimani inavyotakikana kuwa sehemu yoyote katika jukwaa la kiimani, mfumo ni ule,
Sio huo ambao unaoingiza sasa.
Kwa hivyo ndugu zetu, wallahi mimi huu mfumo naupenda sana. Utakuta amekuja kiongozi, sawa ni waziri, nani, ni mbunge, na atakaa kule kwenye mabenchi ya waumini. Kule juu anakaa na viongozi wa dini, kwa sababu mamlaka hii si mamlaka ya kisiasa, ni mamlaka ya nini? Ya kiimani, na kanuni zake ni za nini? Za kiimani. Na ndio maanake mimi na ushehe wangu na ukubwa wangu, ukinialika mimi katika jukwaa la nini? La siasa, nitakusikiza nikae wapi? Wewe unafaa ukae hapa, nitakaa huku. Niambia wewe nafaa ukae pale. Sina kuna protocol. Ukija bwana we kiti chako kile pale,
Cool. Lakini mbona mashehe wao wakienda kwenye vitu wanakagwa kule hata hawajulikani.
wala hata la ahad yaltafitu ilayhim, unakuta amekaa kule.
Na leti hii ni ile kwamba walipokosa kufahamu thamani yao wakadharaulika.
Ndio manake mara nyingine kwa sababu atakuja hata wacha kiongozi mkubwa, hata mjumbe wa nyumba kumi tu, na wewe ustadhi, yule atakaa kule high table, wewe ustadhi utaweza kukaa kule, mheshimiwa amefika bwana, kadha wa kadha. Yani hatukatai viongozi, anzilu nasa manazilahum, kila mtu mweke katika nafasi yake.
Ile anzili nasa manazil.
Tuko vizuri sana. Tukiwa katika hali isiyokuwa jukwaa la kiimani, sawa, yule ana mamlaka yake, lakini anapokuja msikitini, unapokuja katika majlisi ya ilmu, kuna klipu moja nishawahi kuona, kama ushawahi kuona, ya rais yule wa Shishan, Ramadhan Kadyrov.
Aweko sehemu yake.
Alienda siku moja, alikuwa kuna darsa alikuwa akizifanya Sheikh Ali Jafri kule Shishan, zilikuwa mambo ya tasawuf,
Naam. Ayuha almurid.
akisomesha ile Minhajul Abidin ya Imam Ghazali.
Kadhalika.
Kadyrov amekuja na wapambe wake. Alipokuja akaenda akasalimia Sheikh, akashumu mkono.
Na sijui kama alisimama akasema hakusimama.
La, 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 hakusimama. Siku zote mara nyingi nimeona alikuwa akihudhuria darasa zile alfajiri, hakusimama Sheikh, kwa sababu hakuna kitu kikubwa zaidi ya elimu.
Kubwa zaidi.
Huwezi kuacha elimu au kitabu ukamsimamia mtu, ni katika makosa.
Au unasoma Qur'an.
Unasoma Qur'ani, anaingia kiongozi, unaacha kusoma Qur'ani, unamsimamia.
Unaacha kusoma Qur'an.
Kwa hivyo kuna kitu kikubwa zaidi ya Qur'ani.
Hata kama atakuwa nani haifai. Kuna watu wengine kwenye hadhara pia tunaona pia ile kosa.
Hata akiwa nani, awe ni shekhe, naam, ni makosa mara nyingine ukuta watu kusoma Qur'ani pale, aingie kiongozi, hata awe kiongozi wa dini, haufai kusimama.
Kusimama.
Kadyrov akaenda akashumu mkono wa shekhe, alivyomaliza akakaa mbele pale, hakukaa kule kwa shekhe alipokaa kule kwenye ukuta kwamba mimi ni rais bwana, wewe ndo upo katika mamlaka yangu. Kwa sababu yule mtu kwanza, yule bwana anajitambua. Hicho kitu kwanza, tafsiri ya kwanza, anajitambua. Kwa sababu mtu kuwekwa sehemu ambayo kwamba si yako na ukafanya nini, ukakaa, yaonyesha hujitambui.
Yule rais. Tuseme Ustaz Shafi sasa wasia wa kumalizia, naona katika hili pia.
Wasia ni kwamba lazima sisi viongozi wa dini tutambue nafasi zetu, na wasiokuwa viongozi wa dini tutambue nafasi zao, waweko wapi, sehemu gani, wakati gani. Lakini hizi hadhara si sehemu ya zoazoa,
Sasa hivi zimekuwa ni kama sehemu ya siasa pia.
lazima kuwe na nidhamu. Yaani sasa hivi eti mtu akitaka hadhara yake ipambike lazima amuite mwanasiasa fulani.
Na mkubwa.
Kwani hili ni jukwaa la siasa?
Na hii imeshakuwa hivi.
Yaani wewe haitoshi kwamba hadhara ni ya Mtume. Unajua kwanza ukubwa hizi hadhara za Maulidi si kwa wale waliohudhuria, ni kwa yule anayesherehekewa.
Niko
Twamzungumzia nani? Kwa hivyo hata kama asipokuja kiongozi yoyote, ile hadhara ni kubwa tu. Sasa watu wamekuwa sasa hivi hadhara ili iwe kubwa lazima mualike mwanasiasa fulani aweke picha yake. Mara nyingine hawaji.
Waaliko mara nyingine lakini unakuta jipicha lake kubwa limewekwa pale.
Inna lillahi.
Sasa kwa hivyo, yani nyinyi yani hamjiamini kwamba nyinyi wenyewe mnaweza kupamba hadhara zenu mpaka waje watu ambao kwamba wasiojua dini wala elimu waje wapambe hadhara zenu. Yani mtu anaona kwamba akimwalika Sheikh Ali peke yake kwenye hadhara yake haitoshi, kwamba ile hadhara inaweza kuwa na nini na uzito, mpaka tuseme atakuwako na fulani hapa, atakuwako na fulani hapa.
Hiyo huu ni msiba.
Sasa hii tunaisema ni uqdatun naqs. Ili ni tatizo katika matatizo ya kisaikolojia. Ni uqdatun naqs, yani ni watu kuwa na tatizo la kujihisi kwamba hawako, wako punguani, tatizo la kujihisi uko punguani. Ile ni tatizo katika matatizo ya kisaikolojia. Kuna watu wana shida ya kisaikolojia, yani yeye anaona thamani yake katika jamii labda ni atoke akiwa amevaa kanzu ile ya mafuta ya 200,000 au amevaa hivi.
Au
Utaona mtu, kuna mtu anaweza yani wakati wa kuvaa ili atoke anaweza kutumia dakika 40 avaa nguo hii abadilisha, avaa nguo hii, yani watu ili wanione mimi ni mtu fulani wa thamani, niwe katika mazingira fulani.
ili tu ni mtu fulani
Mtu ajinyima ajinyima ili anunue labda gari ya kiasi fulani, yani yeye aona thamani yake ni kuwa katika muonekano fulani.
ili aonekane.
Sasa hili si jambo la kikawaida tu, hili ni tatizo katika matatizo ya kisaikolojia.
Lakini pia Ustaz Shafi, ukija hii pia hiyo inaleta athari mbaya sana kwa jamii, kwa sababu jamii pia watu wanaokuwa, kwa sababu kila mtu anapenda kuthaminiwa na kuheshimiwa.
Naam, of course, taban.
Sasa mtu akitaka, akiona ili niheshimiwe lazima niwe na pesa au niwe hivi, nikiwa shehe siwezi nikaheshimika.
Kumbe hivi leo nikifungua kasino, nikafungua sehemu ya betting, nikakusanya pesa, kumbe na mimi kwenye hadhara nikienda sitokaa kule, nitawekwa kama fulani. Umeona fulani yule ni mtu wa betting yule, umeona yuko kwenye hadhara, yuko juu. Kumbe mchawi ni flus, na ndio uhalisia.
Hela ndio kweli.
Mashekhe wameharibika, bali sasa hivi kuna baadhi ya mashekhe
Mashehe wamefanyaje? Wameharibika.
naam, kuna baadhi ya mashekhe my friend, huwezi kuwa nao karibu kama huko katika nafasi fulani, ima uwe na umetoka katika familia fulani kubwa, tajiri fulani, au uwe na cheo fulani, au mwenyewe uwe na pesa.
Tajiri.
Huwezi kuwa nao karibu. Angalia mashekhe wengi, hasa wale ambao kama ni maarufu maarufu,
Yaani uko mbali na mtume alivyokuwa.
la wa ila utakuwa nao karibu labda kwa ajili ya kuwafungulia mlango wa gari na kushika viatu vyake, kwa sababu wanakuwa wanahitaji watu wa design mbili
Lakini wote ni kwa ajili ya maslahi yao binafsi.
kwa ajili ya maslahi yao binafsi. Anajua huyu mtoto wa tajiri hawezi kuwa ananibebea viatu, atanipa pesa.
Atanipa hela.
Huyu fulani atanipeleka sehemu fulani. Wewe sasa kwa sababu unaniandama andama, takupa kazi ya kunibebea viatu. Ndio hivyo.
Mtihani.
Kwa hasa kwenye zile hadhara, kuna baadhi ya hadhara, kuna baadhi ya mashehe ukiwalika hawaji.
Unaona kama wanaenda kushusha ile brand, wanaita ile hali.
Yani ye aona ni mkubwa kuliko hadhara ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi
Na kuna sehemu akiitwa, hata kama ni sehemu ya hovyo, ataenda tu.
wasallam.
Ndio maana utaweza kuandaa hafla ya kielimu nini kubwa, kumuita shekhe hatoenda. Wakatokea mashangingi fulani tu hivyo, wakaandaa hadhara yao ya kishenzi tu, bikulli ma tahmilu alkalma min maana, wakamwalika shekhe yule yule bisura, utamuona kashafika pale. Mbona huku hukuja? Kipimo gani kilichokufanya, kitu gani kilichokufanya usije? Mbona kule umeenda kwa haraka?
Da, Ustaz Shafi, ya kuongea ni mingi na inaonekana ni changamoto kubwa sana, lakini bado tutaendelea kukumbusha jamii na watu waweze kuelewa.
Naam.
Naamini kuna watu wanaopenda haki, watasikia, watafuata, lakini pia kuna wale watu ambao wao ni hawataki kuambiwa wala kukumbushwa, wao ni maasum wa kinani pale, watasema vijana wanatafuta umaarufu, na imeisha kuwa sasa hivi ada, mtu akiongea so ile hatu burhanakum in kuntum sadiqin.
Taban. Taban. Naam, taban. Taban. Naam. Naam.
Sasa hivi tuhuma kwamba hawa bwana wanatafuta umaarufu
Ni kuandaa tuhuma tu. Yani mtu umejitengezea mazingira ya kukataa ukweli na uhalisia kwa tuhuma.
kwa tuhuma kwamba
Yani hizi hoja ni kweli zina nguvu. Sasa hizi tutazikabili vipi? Tutengeneze tu tuhuma basi. Wanaenda wanaunda tuhuma basi. Mtu akisema hivi tutamwambia hivi. Mtu akituambia hivi tutamwambia hivi basi.
kwamba tafuta umaarufu, nataka ujulikane na wao.
Naam. Naam.
Mpaka hapa nahisi tukome, tutakutana katika halka zinazokuja. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.